Jahazi TV.
Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Paul Makonda ametoa hamasa na morali kwa wachezaji wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars pamoja na benchi la ufundi alipokutana nao katika hoteli ya Barcelo Convention Center jijini Fes, Morocco, ambapo timu hiyo imeweka kambi ya maandalizi. Akizungumza na wachezaji wa benchi la ufundi, Mheshimiwa Makonda aliwasisitiza wachezaji kupambana kwa moyo wote, nidhamu na uzalendo walioivaa jezi ya taifa, akibainisha kuwa Watanzania wote wako nyuma yao kwa kuwaunga mkono, kuwashangilia na kuwaombea ili waweze kuliletea taifa heshima. Tumsikilize Paul Makonda akizungumza na wachezaji wa Taifa Stars.
Wangu kwenu, captain na timu yako, hapa ni nchi. Mmepambana vita yenu peke yenu, wazazi wamewashika mkono, vipaji vimeonekana. Sasa umefika mahala taifa linawategemea, na taifa letu kwa sababu ni sehemu ya kukua, tunaamini ya kwamba mnajenga msingi ambao na sisi watakaokuja watoto wetu na wajukuu zetu, inawezekana Tanzania ikaja kuwa bora kati ya nchi bora duniani zenye watu wenye vipaji vikubwa vya michezo na kubadilisha kuwa sehemu ya ajira na uchumi wa taifa letu. Tunaweza kuwa na sababu zote za kujiona wanyonge. Tunaweza kuwa na sababu zote za kuona tunastahili kushindwa. Tunaweza kuangalia tukajilinganisha na wenzetu ya kwamba wenzetu wana uzoefu mkubwa kuliko sisi. Lakini mimi naombeni kwa moyo mnyenyekevu tuchague kushinda. Tusikubali vita ya pili ya saikolojia, tugongwe na maneno ya watu kwa kusoma takwimu zao, afu tukakata tamaa kwamba hatuwezi kutoboa. Sisi tuseme kwamba pamoja na mazingira yetu magumu, pamoja na kwamba sisi hatuna watu wenye uzoefu mkubwa kuliko wenzetu, lakini sisi tumechagua kushinda. Tukiweka hiyo sauti ya umoja, nina imani kabisa ushindi utakuwa upande wetu. Wa Nigeria tunawafahamu, Waganda tumeshacheza nao tunawafahamu vizuri tu, Tunisia tunawafahamu. Hebu tumtangulize Mungu, anaweza kutupa maarifa na mbinu mpaka tuishangaze dunia kwamba hivi ni hawa. Wataanza kucheki na rekodi ya kocha, watakuja kucheki benchi letu la ufundi, watakuja kuangalia mpaka tunalipwa shilingi ngapi. Yaani wakiangalia kote kwenye hivyo vigezo vyote si hatufai. Lakini tukaonyesha maajabu ya kwamba tuna uwezo wa kuwa tofauti na namna ambavyo wanatuchukulia, kwa sababu na wao wanatusoma kama sisi tunavyowasoma wenzetu. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru tena, na kama mtalizia, kwa sababu najua muda wenu ni mchache, na jitahidi kuwasiliana na waziri wetu na viongozi wenzetu ili tuweze kupata nguvu. Na nimeomba na Watanzania wengine wenye uwezo wa kuja waje. Unajua wakati mwingine mkiwa pale uwanjani mnacheza alafu mnasikia sauti za watu wa nyumbani, inawapa nini? Yule mchezaji namba 12 tunamsemaga ni muhimu sana kwenye uwanja.
Jahazi TV.